Young Africans wamecheza vizuri. Ukija kwenye clever pass walicheza vizuri. Genius play ilikuwa nzuri. Dribbling box ya Tuisila ilikuwa nzuri. Carlinhos one touch goal yake ilikuwa nzuri. Clever play ya Tuisila ilikuwa nzuri. Tumeona bullet long shot ya Mukoko ilikuwa nzuri. Midfield defense ilikuwa nzuri, winger play ilikuwa nzuri ya Young Africans. Kwenye midfield front header ilikuwa nzuri. Ukija kwenye long power shooting ya Yanga ilikuwa nzuri. Short attacking passing ilikuwa nzuri. Clever support play ilikuwa nzuri. Ukija kwenye flighted cross au flighted ball ilikuwa nzuri. Ukija kwenye kipindi cha kwanza Young Africans walipiga pasi ya slide rule pass, lakini mabeki wa Mtibwa wakazuia. Unajua wachezaji kama Mukoko, Tuisila, Fei Toto, hawa ni wachezaji ni big game players. Ni wachezaji wakubwa na ni wachezaji wazuri sana. Na mechi ya jana Mukoko na Tuisila walipiga mpira mkubwa sana. Lakini narudi pale pale kama wachezaji wa kigeni wanawasaidia sana Young Africans. Lakini nafikiri mwalimu atakiwa ahakikishe bado timu kuna makosa anatakiwa wahakikishe wanamaliza mchezo mapema. At least wapambane kipindi cha kwanza wanapata magoli mawili, yeah. Lakini wamecheza vizuri, wamecheza vizuri. Mtibwa goalkeeper alikuwa vizuri. Ukija kwenye leg save alikuwa vizuri, ukija kwenye high save alikuwa vizuri. Ukija kwenye catch high ball under pressure alikuwa vizuri. Diving save alikuwa vizuri. Ukija kwenye diving for air shots alikuwa vizuri. Ukija kwenye catch high cross alikuwa vizuri. Lakini pia Mtibwa ukiangalia team defending ilikuwa nzuri, walizuia vizuri. Player dribbling yao ilikuwa nzuri. Ground passes walikuwa vizuri. Ukija kwenye control high passes walikuwa vizuri na walitengeneza nafasi, walipiga shuti, goalkeeper akaokoa. So Mtibwa wamecheza vizuri, lakini Young Africans lazima wapambane.